Tutasonga kwa leseni ya 6 sura ya 11. Hapa tutaongea kuhusu jumla. Jumla kwa Kiingereza inajulikana kama total. Haya, mfano hapa kuna machungwa, kuna machungwa. Haya, upande huu kuna machungwa 4. Kwa hivyo 4 na pia upande huu inaonekana ni 4. Itakupatia 8 kwa jumla. Kwa sababu hapa kuna 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lakini ukizihesabu pamoja itakupatia nini? Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ukizihesabu pamoja. Alafu hii inakupatia hii nambari. Mfano mwingine. Hapa kuna 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tuseme hizi ni samosa. Kila mtu anapenda samosa. Na hapa kuna 1, 2, 3. Kwa hivyo nini na nini itakupa jibu la mwisho? Unafaa tu kuzihesabu. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na hapa kuna 1, 2, 3. Haya, utaandika hii nambari hii hapa hapo chini na hii nyingine hapa chini. Lakini sasa tunafaa kujumuisha, kuongeza zote pamoja. Tunafaa kuhesabu zote pamoja ili tupate jibu. Kwa hivyo hapo tutaandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, alafu 7, 8, 9. Hapa ni 3. Nimekosea. Hapa unafaa kuandika 3. Lakini ukizihesabu pamoja unapata 9. Mfano mwingine. Kuna ndizi. Kuna ndizi kadhaa. Na upande huu kuna, kwa hivyo upande huu kuna hiyo na hiyo. Kwa hivyo nini na nini inatupatia nambari nyingine kwa jumla? Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, alafu 6, 7. Kwa hivyo hapa tuko na 7. Hapa kuko na 1 na 2 pekee. Hapa tuko na 2. Tukihesabu zote pamoja tutapata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alafu tutakuja hapa tuongeze 8, 9. Kwa hivyo kwa jumla itakuwa 9. Na ni hivyo. Leseni imeisha hapo. Asanteni.